Naam, hujambo na karibu kwenye habari za Dira ya Light ikiwa ni tarehe 25 mwezi ni wa 7 mwaka 2023. Karibu tukujuze, mimi ni Brian Kipkel. Tunaanza na habari ambapo mshukiwa mkuu wa mateso ya mtoto Sagini amehukumiwa kifungo cha miaka 40 jela kwa kosa la kutisha alilomtendea mtoto huyu wa miaka 3. Maina Ochogo ambaye ni binamu wa mtoto huyo alipatikana na hatia ya mashtaka aliyohusisha kumng'oa macho mtoto huyo. Shangazie mtoto Sagini, Pasifika Nyakerario, alihukumiwa kifungo cha miaka 10 huku nyanyake Rael Nyakariro akifungwa jela miaka 5. Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Kisii Christine Ogweno alipata watatu hao hatia Julai 7 baada ya takriban miezi 7 ya kuchunguza na kusikiliza kesi hiyo. Mtoto huyo alishambuliwa na kujeruhiwa vibaya mnamo Disemba mwaka 2022 katika kijiji cha Ikuruma, kaunti ya Kisii.
The offense was committed in a highly inhuman and grossly degrading circumstances.
Ng'a nonye amang'ana aywo gakoretwe ase enchera etari engiya.
It was quite a sad and unfortunate incident whose actors surely must be punished.
Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa One Kenya wamesitisha maandamano dhidi ya serikali yanayopangwa kufanyika Jumatano Julai 26. Katika taarifa iliyotolewa Jumatatu Julai 24, viongozi hao wa upinzani walisema wataenda barabarani jinsi walivyopanga, bali watafanya gwaride la mshikamano na mkesha kwa waathiriwa wa ukatili wa polisi kote nchini. Chama cha upinzani ilisema kuwa watu 50 wamejeruhiwa na polisi tangu maandamano yaliyoongozwa kulazimisha serikali ipunguza gharama ya maisha na kushughulikia masuala mengine muhimu ya kutozwa ushuru na ukosefu wa haki katika uchaguzi kuanza. Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ametoa ushauri kwa mrithi wake William Samoei Ruto kuhusu namna bora ya kuendesha nchi. Akizungumza na wahariri, rais huyo wa zamani alimtaka Ruto kutumikia nchi vyema kwa sababu hatakuwa mkuu wa nchi milele. Uhuru alimwambia kiongozi huyo wa Kenya Kwanza Alliance kwamba mamlaka ni ya muda na anahitaji kuwatumikia Wakenya wote kwa uangalifu wakati wa utawala wake. Kulingana na Uhuru, alifanya kila awezalo katika kipindi chake cha miaka 10 na kumkabidhi Rais William Ruto uongozi huo. Katika nukuu aliyoutuma Rais Uhuru Kenyatta, "Ushauri wangu kwa Ruto ni kwamba mamlaka ni ya muda mfupi tu. Fanya mema kwa ajili ya nchi. Ni kazi yako kuendesha nchi, sio yangu. Hata kama sikuungi mkono, nilihitaji na nikakukabidhi muda wangu uliokamilika." Mwisho wa nukuu. Zaidi ya nusu ya Wakenya wanahisi sheria ya fedha wa mwaka 2023 itaathiri uchumi ikiwa mahakama itaipa mwanga. Rais William Ruto alizungumza katika hafla ya awali, picha ikulu ya Kenya ikionekana, kampuni ya Infotrack Research and Consulting kati ya Julai 3 hadi Julai 8 mwaka 2023 ulionyesha kuwa asilimia 73 ya Wakenya hawaungi mkono sheria hiyo. Utafiti huo uliotolewa Jumatatu Julai 24 ulionyesha asilimia 87 ya Wakenya wanafahamu sheria hiyo, huku wengi wakisema haitakuwa na matokeo chanya kwa uchumi.
The highest score came from Central at 22%, those who believe the country is headed in the right direction. And this was followed by Northeastern at 21% and Rift Valley at 19%.
Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga amefikishwa kotini siku 4 baada ya kukamatwa. Mnamo Jumatatu Julai 24, Serikali ilimfikisha kiongozi huyo wa zamani wa Mungiki katika mahakama ya sheria ya Makadara na kumshtaki kwa makosa matatu. Njenga alishtakiwa pamoja na kakake Peter Njoroge Kamunya na msaidizi wake wa kibinafsi Felix Lakishe. Kulingana na karatasi ya mshtakiwa ilionekana, Njenga anadaiwa kupanga kutekeleza uhalifu baada ya kudaiwa kupatikana na silaha za aina mbali mbali. Tunakamilisha kwenye habari ambapo waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki ameapa kuwashughulikia bila huruma wahusika wa uhalifu wakati wa maonyesho ya Azimio la Umoja. Waziri wa mambo ya ndani alihutubia wakazi wa Kiserian, eneo bunge la Baringo Kusini, kaunti ya Baringo. Kithure Kindiki alisema serikali itapeleka maafisa wa polisi wa kupambana na ghasia saa 1 asubuhi ili kuhakikisha kunradhi hakuna uhalifu utakayotendeka katika maeneo hayo. Naam, habari hiyo ya waziri wa ndani Kithure Kindiki ndiyo inatufikishia mwisho habari zetu za siku ya leo. Nikufahamishe wale ambao walifanikisha habari za siku ya leo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Steven Wanjohi, mpiga picha amekuwa ni Millicent Kasaka, nawe mtazamaji ambao ulichukua muda wako kutazama habari za runinga ya Light mchana wa leo. Mimi ni Brian Kipkel, kuwa na mchana mwema.